Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, siku ya leo biidhnillahi taala tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutujalia kwa hai na kuweza kufikia siku hii ya leo. Leo mwezi umeandama wa Dhulhijja tarehe 17 leo, ina maana kesho tarehe 18 tunaanza mwezi mosi Dhulhijja. Kuna mambo mawili nataka niyakumbushe hapa kwa haraka haraka, hususan kwetu sisi Waislamu ya kuyafanya katika makumi haya. Lakini lengo hapa ni kupe maneno haya, haya maneno yaseme kuanzia leo mpaka unapoandama mwezi na mpaka ile siku ya Idi. Dumu na kuyashika maneno haya ambayo waliyafanya sana haya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawe yashike na yafanyie kazi biidhnillahi taala. Ndugu yangu Muislamu, masiku haya 10 haya tuliokuwa nayo haya ni masiku bora ambayo Allah kayapia ndani ya Qur'ani aliposema walfajr wa layalin ashir. Masiku haya 10 Mwenyezi Mungu ameyapia, hakuyapia bure. Haya masiku ndani yake yana kheri kubwa, haya masiku ndani yake yana thamani kubwa, na masiku haya yoyote mwenye kuyafanya mema katika masiku haya basi ayafanani na masiku mengine yote katika mwaka, masiku haya. Na kheri itakayofanywa katika masiku haya Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi kuliko katika masiku mengine yote yale atakayefanya kheri katika mwezi huu. Kwa hiyo basi nataka niwakumbushe mambo ya kuyafanya katika mwezi huu, hususan nimekuja hapa kukuelekeza kitu kimoja tu ambacho kianzie leo mpaka mwezi itapofika siku ya Eid ambayo ni mwezi 10. Maswahaba wenzetu ilikuwa ikiandama mwezi walikuwa na dumu na yale maneno ambayo alitufundisha Mtume Muhammad kwamba tuyakithirishe sana kuyasema katika siku hizi 10. Maneno gani? Ni kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Na hivi ndivyo ametufundisha Mtume Muhammad kwamba tukithirishe tahlili, tukithirishe takbiri na tukithirishe tahmidi. Tahlili ni kusema la ilaha illa Allah, takbir ni kusema Allahu Akbar, na tahmidi ni kusema alhamdulillah. Kwa hiyo ni maneno ambayo masahaba wa Mtume waliyakithirisha sana katika kipindi hiki, hususan katika masiku 10 haya ya Dhulhijja ambayo ni tukufu. Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia leo, kila wakati, kila saa, ndani yako, mfano ndani kwako na TV, basi itwini TV yako iwe inapiga takbira tu muda wote. La Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Na wewe mwenyewe maneno haya ukiwa ofisini, ukiwa dukani kwako, ukiwa gengeni kwako, ukiwa saloni kwako, ukiwa wapi, dumu sana na kuyasema maneno haya biidhnillahi taala, kwamba takbir unapiga kusema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yaseme sana hayo, na ndivyo alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho la kumalizia, tulitangaziana siku za nyuma kwamba tutakuwa na dua ya kichinjo, tutaifanya mwezi 8 na mwezi 9, mwezi 8 na mwezi 9, mwezi huu Dhulhijja. Mwezi 8 itakuwa ni mwezi 25 kama sikosei, mwezi 8. Mwezi 9 itakuwa ni tarehe 26 kama sikosei. Ina maana tarehe 27 itakuwa ndo ile siku ya kuchinja. Masiku haya mawili tutakuwa na dua kubwa sana kwa mtu mwenye shida, mwenye jambo lake zito, kwa sababu dua za vichinjo hizi mara nyingi zinakwenda kuyafumbua yale mambo ambayo yalikuwa hayajulikani. Yaani una mambo yako mazito, haja zako nzito, basi unakwenda kuyafumbua kwa njia ya kuchinja. Kwa hiyo inshallah niwaombe wale ambao watakayependa kushiriki dua hii ambayo itafanyika mwezi 8 na mwezi 9, basi unaweza ukatupigia katika namba zetu za simu za 0713 81 11 mwisho wa 46. Na dua hii inahitaji watu 60 tu biidhnillahi taala. Wamehitajika watu wachache ili mradi dua hii wafanyiwe kwa ufasaha. Kwa hiyo ukihitaji basi utapiga namba hizo au utatuma message WhatsApp.
Utaelekezwa namna gani ya kushiriki katika dua hiyo itakayokwenda kufanyika mwezi 8 na mwezi 9 Dhulhijja. Tunahitaji tuchinje katika mwezi huu, tunahitaji tufanye kichinjo ya dua hiyo, na tumeelezana katika video zilizopita umuhimu wa dua ya kuchinja, na nitazidi kuieleza umuhimu wa dua hiyo ya kichinjo inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.